Angalieni ndugu zangu, utapata 80% watoto wenye wazazi wote hawajafanikiwa kushinda watoto mayatima. Na hili lichunguzeni. Hakuna msomi utakaomtaja ni bingwa isipokuwa utapata uhalisia alikuwa yatima. Na mara nyingi mtu anaitwa yatima akikosa baba, na mama akibakia na mtoto bila baba, kama atakuwa ni mwenye maadili, mtoto atakuwa na mwelekeo. Lakini baba akibakia na mtoto bila mama, hata akiwa na maadili, mtoto huenda akazorota. Yule mtoto aliyemwambia Nabii Allah Ibrahim, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, ndo mtoto aliyezaliwa na mama aliyomuuliza Nabii Ibrahim, je, Allah ndo amekuamrisha utuache huku kwa jangwa? Nabii Allah Ibrahim aliposema ndio, Allah ndo kaniamrisha niwaache jangwani huko, alijibu yule mama akasema, ikiwa Allah ndo amekuamrisha, fanya ulichoamrishwa na Allah, na Allah hatatujalia tupotee humu. Aliposema mama ndivyo alivyosema mtoto, na wakati ametamka mama, mtoto hakumsikia wala hakuelewa. Kwa hiyo wale wote ambao kwamba ni viongozi, ni wasomi, walipata mwelekeo kupitia wazazi wa kike, mama zetu. Sasa hawa watoto ambao kwamba ni mayatima, leo tuwaona hapa, tumekuja kufurahika na wao, lakini tuna matumaini makubwa kesho jamii ikawa inayohitajia wao. Wewe leo ukisema namwangalia yatima, basi jua unatengeza kiongozi zaidi katika jamii. Kesho huyo yatima hata sahau jema uliomfanyia na arudishe jema lile kwa jamii.